Salasya, mimi naunga Salasya mkono kabisa. You see, wanasemanga kwa politics ainanga permanent friends ama permanent enemy. Mimi Salasya ni permanent friend wangu kwa siasa. Na naunga Salasya mkono. Salasya, twanga hao watu kofi.
Wapige kofi.
Piga hao watu kofi ndio akili yao ifunguke.
Nyorosha wote. Wache kutembea na watu wa UDA.
Hao watu sipowapiga kofi. Mimi nimekuwa siku moja hapo tukienda kufungua ile tournament ya nani Okanga hapo hapo Orera. Wale wa MCA wa hapo wenye niliona hao MCA usipowapiga kofi akili yao imejifunga.
Haifanyi.
Peter Salasya, twanga hawa jamaa kofi, akili yao ifunguke.
Kidogo kuna swali hapa ambapo itakuwa vibaya sana tukitoka kama tujaliongelea, watu wangetaka liongelewe. Issue mzima ya Kakamega County. Tulimuona Senator Khalwale akiwa na nini former governor Oparanya.
Oparanya.
Na pale Khalwale akatangaza hadharani atakuwa anawania ugavana pale 2027, na tuliona governor mwenye ako saizi kama ana complain, kama anamuonya former governor akimwambia achungane sana na Khalwale. Ni kuna kwamba ni kama Oparanya anamuunga mkono Khalwale na Oparanya ni mwana ODM na Khalwale ni wa UDA.
Ndiye.
Sijui unaweza advice nini?
Okay. Kitu ya kwanza tukiona campaign ama election ya 2022, kama ungeona body language ya Khalwale vizuri, Khalwale body language yake ilikuwa ODM ama Azimio, kama uliona hiyo campaign vizuri. So mimi naweza ambia baraza, hii ni challenge kubwa sana kwa baraza. Khalwale anaweza rudi ODM. Na mimi naona Khalwale akirudi ODM venye mimi naona, mimi naweza onda na Khalwale. Naweza enda na Khalwale.
Do you think like siasa za Western ama Kakamega especially watu wamerealize hawawezi pata nafasi ya uongozi without ODM?
Okay, Western Region kwanza city ya governor sa huwezi pata kama si ODM, lazima ukue kwa ODM utapata. Hata ndio maana Khalwale anataka kurudi, ashajua hiyo ndio ukweli.
Yeah. So la mwisho tu tukimalizia, advice kwa vijana, kwa what about registration ODM and whatever.
Okay, registration tuendelee venye naendelea hiyo drive, na advice yangu yenye mimi naambia vijana tushikane. Unaona sisi vijana ndio tukishikana Kenya mzima, hii serikali inahitaji vijana tushikane, tuitoe nje. Hii sio serikali ya kumaliza nayo siku. Juu venye tunazidi kumaliza siku ina inja future yetu, na future ni sisi vijana. So inafaa tushikane kama vijana wote Kenya mzima, hii serikali tuitoe nje.
Na swali lingine tu pale kidogo ni tuliona jana walikuwa wanaapisha president wa Congo, na tuliona former president wetu Uhuru Muigai Kenyatta kipenzi chetu alisafiri kwa ndege ya Uganda, alitumia ndege ya Uganda kuwasili kule. Sijui kuna watu wanasema maybe Ruto alimnyima ama ni nini. Sijui katika nafasi ya Uhuru Kenyatta ako ni nafasi ya kunyimwa ndege ama hii hatua aliyochukua una lipi la kuizungumzia?
Mimi kenye naweza sema being walikuwa wanaenda mahali pamoja, mimi naonanga ni kama Uhuru alicon. So Uhuru bado anazidi kujificha. Hawa watu hata ingefaa waende na ndege moja. Uhuru Kenyatta, wewe ulitukon and it was a long con. Bado unaona ni kama unatukon, unajifanya unapanda ndege za Uganda. Wacha mchezo bana. Uhuru aache mchezo. Pande ndege ya Kenya na Ruto waende wakiongea. Tunajua mnaongea. Chana na mchezo Uhuru Kenyatta.
Tukimalizia pale tumeona jana tulikuwa tunasherehekea nini ukumbusho wa mzee mwanzilishi wa taifa letu Jaramogi.
Jaramogi.
Yeah. Na tunapokuwa tunaendeleza katika ya hii registration youth ya ODM, tunajifunza nini kutoka kwa mzee?
Okay, kwa mzee tunajifunza kukua kwa kujitolea. Kwa kujitolea. Ukiona mzee Jaramogi Oginga Odinga, huyo ndio mwalimu wa Raila. Sa kama unaweza ona Raila, sisi tunaweza ona Raila, baba zetu waliona Oginga Odinga. Inamaanisha image ya Oginga Odinga mimi naiona kwa Raila. Inamaanisha lazima ujinyime usavu watu wengine. So mimi nikikumbuka Jaramogi Oginga Odinga naweza sema hiyo ni mtu alikuwa na sacrifice himself kwa common wananchi. Thumbs up kwake.